Kapanda gari mpaka hall Seme. Nilipofika hivi hall hiyo center, nikaumwa na nyuki kwa gari. Yenye sikujua nyuki ilitokea wapi. Kumbe mbele ilikuwa na shida. Nafika tu kwa matanga hivi, naingia kwa nyumba, napata watu wamekaa. Nasikia watu ambao wananijua wanasema, bibi ya fulani ndio huyu mkubwa. Sasa mimi nauliza na mdogo ako wapi? Kasimamisha shemeji yangu nikamuuliza, nasikia shemeji yenu mdogo ako hapa, ako wapi? Hatumjui. Nikamwambia mimi simjui. Hatumeambiwa mnajuana mpaka mnatembeleananga. Nikamwambia ah, mimi simjui. Ati basi mama hapa ngoja umuone. Kusimama naona mtu naambiwa naona ule mwenye amevaa kitenge ni huyu, wako wote wanakuja. Nikamwambia ni huyo ni sawa. Mimi bora nimekuja matanga. Nilivumilia kwa hiyo hali ya uchungu, juu umeambiwa usikuje, lakini umetumia kichwa, umegongana nayo, itabidi uvumilie. Nang'ang'ana na maisha hapo. Sasa kutoka kwa matanga nikaambiwa wewe ndio bibi fulani mkubwa, shemeji yako ndio huyo, huwezi muacha bure, itabidi ulala hapa. Nikaambia hapana, mimi nilikuwa nafaa nikuje. Nilikuwa nafaa kuja ni ule, wacha huyo abaki. Nikaambia hapana, wewe unabaki. Sasa watu wa Kisumu walikuwa wamenijua, nikaambiwa wewe baki hapa, wacha ule aende. Nikaamua tu kunyenyekea, nikabaki pale kwa matanga. Kesho yake nikarudi, kurudi Malaba, tena nikaanza maisha upya. Bwana alitoka hapa akarudi kwa kazi, akaniambia rudi Malaba, mimi nitakuja. Vile alikuja tena ikaanza mvutano hapo, tukaanza kuvutana tena, maisha ikawa ngumu hapo, tukawachana tena, nikaenda kwetu.
Hakukasirika ulienda matanga bila kumwambia?
Hiyo si shida, hakukasirika. Lakini mimi niliambia wale, mimi nilikuwa nafaa nikuje. Hakukasirika. Nikarudi Malaba tena nikaanza maisha tena, wiki kuisha nikarudi kwetu. Kakaa kwetu, kaona kwetu naye si mahali pa kukaa. Nimezoea kujifanyia kazi yangu, nilikuwa nauza mtumba. Kama mwezi moja tena nikarudi kwangu. Tena nikakaa kidogo, hatuendani sana, nikarudi kwetu. Sasa vituko imezidi, hasaidii watoto, hali ya kuvumilia kama mwaka moja mbili, tena nikarudi kwangu, nikaanza upya maisha. Tukaendelea tu kuvurutana, akasema amebadilika, kanisa ikaingilia, tukakalishwa chini. Elewa tu mwanaume akishakuletea mwanamke kwa nyumba, imani imeisha kwake. Huwezi mwamini tena. Utakaa na ile uchungu kwa roho ya kusema mimi sifai, siwezi ishi na yeye tena. Lazima tu ukae na yeye lakini kwa sababu ya watoto. Tukaendelea na maisha. Sasa vile ilifika mwisho, yeye ambaye alifanya, amekaa Mombasa, hatusaidii, hashughuliki na sisi, nyumba tunadaiwa.
Alikuja karibu Mombasa.
Rudi Mombasa, nyumba tunadaiwa. Akipigiwa simu anasema ametuma pesa kwa bank, wala akifuatilia hakuna. Sasa nikaanza kuishi maisha ya loan. Hii pesa ya kulipa kila siku. Unakopa leo, uchukue mzigo, uuze, unalipa kila siku. Hiyo ni stress. Kukula hapo, kila kitu hapo. Tukaendelea na maisha hivyo. Ikafika mahali sasa watoto pia hashughuliki nao. Mpaka majirani wakaanza kuuliza, madereva wengine wanakaa maisha mzuri na hii yako, mbona unakaa maisha kama hii? Waambia sijui au walizaliwa aje.
Hawa walizaliwa aje? Huwezi jua maisha ya mtu ama nyota ya mtu ikaaje. Ng'ang'ana na maisha hivyo, tukasukumana na maisha polepole hivyo, nikangoja mpaka 2002 wakati mtoto yangu alifanya grade 8, ndio matanga ilitokezea Mombasa, tukaenda Mombasa tukarudi, nikajua siri yenye ameweka kwa barabara huko, ameweka mwanamke. Sasa hiyo ndio ilikuwa chanzo cha mimi kuanza kukaa single. Nikaendelea na maisha ya usingo wangu, nikasema lazima nisaidie watoto wangu vile watasoma, vile watakula.
Mm.
Ndio mpaka saa hii nasukuma na maisha.
Ni sawa. Kuna mwanamke huko nje, yeye anavumilia tu, anafanyia tu vitendo, yeye amejiamini tu, ndoa ni kuvumilia. Ni nini unaweza ambia mwanamke kama huyo?
Ndoa ni kuvumilia ndio, lakini inafika mahali usipojiua ama usipojiua we mwenyewe, inafika mahali unachoka mpaka unasema hata afadhali wenye walikufa.
Mm.
Pia maisha ya saa hii mwanaume akikwambia nitakuua, jihadhari mapema, jiondoe kwanza uone vile ako. Usivumilie pale kwa sababu mwingine amevumilia, hujui ule anakaaje. Mtu akishakwambia nitakuua, jiondoe kwanza, enda kwanza ukae mahali. Si lazima hiyo ndoa itakuzika. Mimi naambianga watu ndoa si njia ya kwenda mbinguni. Unaweza vumilia mahali kumbe utauawa bure, unateseka bure, unakufa pressure ya bure. Si lazima ukae na huyo mwanaume.
Mm.
Ukishazaa na mtu, Mungu amekusaidia na watoto, uko na watoto wako.
Mm.
Akichukua ni sawa, ama akikusaidia pia ni sawa. Asipokusaidia, ng'ang'ana na watoto wako. Wangapi wenye wanakaa maisha hivyo lakini wana survive. Ukikaa njaa leo, kesho Mungu anaweza kusaidia.
Mm.
Vibarua ziko, si lazima usome ndio ufanikiwe.
Ndoa mingi wanawake hawatoki. Enda kwa ajili ukienda nyumbani ukililia wazazi, wazazi wanasema ndoa ni kuvumilia. Marafiki, ndoa ni kuvumilia. Wewe uliamua usivumilie, ilifika mahali ukaona tu wacha tu nitoke nijisimamie. Ni nini tu ilifanya tu wewe yaani uamue tu sivumilii, mimi nitatoka niende nijisimamie?
Nilifanya uamuzi kwa sababu nilikuwa nimeshajipima juu unaweza kaa na mwanaume lakini kama mwenye unakaa single. Juu kila kitu unajitegemea.
Mm.
Ni ile tu mwanaume akuje tu kusema nimeolewa, lakini ni kama mtu mwenye unakaa single.
Hayuko, hafanyi chochote, haonekani.
Hayuko, hafanyi chochote. Hasa kama mimi, mwanaume alikuwa anakaa Mombasa, mimi nakaa Malaba.
Mm.
Hajui nakula aje, hajui navaa aje. Nilikuwa naishi maisha kivyangu.
Mm.
Mwanaume akuwe asikuwe najua nitakula. Hata siwezi jisumbua tunapiga simu nisaidie pesa. Afadhali nikope kwa mtu, najua nitauza kitu fulani, nitamrudishia.
Alafu ni nini utasemaje, ulihisiaje kiakili, mwili, hiyo wakati wote ukijaribu kuvumilia yenye unaweza sema si ya maana, kuwa ni kuishi na hizo vitu zote tu ukuvumilia na yaani unaweza yaani ieleze tu kwa njia yenyewe mwenye pia kwa hapo labda ako in depression.
Na mwanaume mbali, hata kama unakaa na yeye karibu, lakini ni kujiamini.
Naweza fanya kitu, akue asikue, ni kujiamini. Wanawake wa sahii wamejiamini, usingoje kuletewa, hata kama ni vibarua za kufua, jiamini nayo, nizalisha watoto wangu.
Haya basi, sasa tukimalizia, labda uongeleshe mwanamke huko nje, mwanamke mmoja au mwenye anaweza sikia historia yako na labda anapitia kenye wewe ulipitia, ama labda yake ni zaidi ya yako, aelewe ako na nguvu na yeye ni wa maana bado na bado ako na maisha huko nje na si lazima aishi kwa hiyo uchungu yote.
Kenye naweza ambia wanawake kama wenzangu, mwanamke ni kujiamini, ujue unaweza piga hatua bila mwanaume. Usivumilie uchungu, usivumilie mateso kwa sababu umezaa pale, piga hatua ya kwanza, ya pili. Kitu ingine naweza ongeza hapo, omba Mungu. Mungu akisha kutangulia kwa mambo yako yote, lazima utafanikiwa mbeleni.
Sawa sawa, so tumemalizia, tumepigiwa story. I hope kuna mwanamke huko nje atasikia hii story na ataelewa ako na nguvu zaidi na yenye more than anafikiria ako nayo. Anaweza jisimamia, anaweza somesha watoto na anaweza ishi maisha nzuri other than kuvumilia kuteseka kwa ndoa. So thank you for watching. Kumbukeni ku like, subscribe, follow and tukutane kwa the next one. Basi sasa unaweza eleza sasa labda changamoto yenye unapitia kama single mother sasa na kenye unafanya kujaribu kuendelea kimaisha na labda vitu zingine ama opportunity zingine zenye ungependa kupata ili yenye una feel unaweza fanya na ukipata inaweza kusaidia kusonga mahali kimaisha.
Changamoto ambayo napitia kama single mother, kuna upungufu mahali, japokuwa kuna kazi najishikilia nayo kama kushona, nauzako mtumba, lakini bado mapato iko chini. Sasa ningeomba mtu wa kunisaidia mahali kama anaweza nisaidia, aniboost kwa hiyo kazi, aniendeleshe nisonge mbele na watoto wangu wakisaidika.
Aya, sasa tumesikia story ya leo. Mgeni wetu amekuwa na story, a very interesting story, story inatufundisha, story inatuelimisha, inatuonyesha tuko na sisi kama wanawake tuko na nguvu ya kusonga, tuko na nguvu ya kujiendeleza tukiwa single. Si lazima tung'ang'anie wanaume, tung'ang'anie mali tunaumia. So tumesikia story ya Judy. Kama kuna mtu ako na opportunity mahali anaweza mfikia, unaweza tuongelesha na tutakulink kwake. Na sasa naweza waomba tu like kama viewers, kumbuka to like, subscribe. Mimi kama host wenyu tutaonana tena and so tuonane kwa the next one.